Akaenda akachukua bunduki yake kama kawaida, akaikoki vile huwa anakoki, akainyosha kwa mtoto wake, risasi ikatoka, mtoto akafa.
Atakuwa sasa anashtakiwa dhidi ya serikali.
Sawa sawa.
Na unajua kesi za jinai, wewe ukifanyiwa kosa kama victim, wewe unakuwa ni mlalamikaji, anayeshtaki pale ni serikali.
Serikali ambaye ni anaitwa jamhuri sasa.
Jamhuri. Kwa hiyo unasikia jamhuri dhidi ya fulani fulani.
Bwana jamhuri pale ndo anaingia.
Kwa hiyo wewe mwenye uliopata tatizo, wewe unakuwa ni mlalamikaji.
We you know how it's getting down kila siku, kwamba tukikutana hapa we have a lot of things to talk about.
Yeah, we get it down.
Tuna vitu vingi ambavyo tunavitoa mtaani, tunavileta kwenye microphone na tunavipeleka duniani, ili kila mmoja, iwe ni sisi iwe ni wewe, tu switch uelewa, tuishi kwenye level zile zile ambazo.
Another day. Sisi na wewe.
Mbona umefanya hivi?
Sisi na wewe. Bumper to bumper.
Okay. Here we back like it never left. Sisi tuko pale ambapo ulituacha ndipo tulipo. Jambo moja la kumshukuru Mungu ni kwamba tupo sana. Au unasemaje?
Hivi kuna ile tupo tu. Mpo wapi?
Tupo.
Tupo. Anyway, it's another beautiful day. Tupo kwa ajili ya kuweza kuzungumzia masuala ya sheria kwa lugha nyepesi kabisa ambayo wewe mwanetu wa mtaani, mshikaji wetu wa mtaani na wengine wote mna uwezo wa kutuelewa kwa lugha nyepesi sana bila hata kutumia nguvu kubwa sana.
Yeah.
So unajua langu jina ni Lamek Methusela Martin Kayamba, siko peke yangu, niko na mwanangu kichizi kitambo sana.
Sasa je. Naitwa Roy.
Yo.
Hatujaacha kuwa na wakili.
Wakili mwanetu sana.
Adv.
Adv. Kuna siku nilimpigia simu Adv, nikamwambia kapiga simu, akakata simu afu akanitumia message akaniambia nipo mahakamani. Sasa kwa sababu yeye ndio professional yake, sawa? Sasa piga picha, umempigia simu mwanao, mshikaji wako afu akakata simu anakuambia niko mahakamani, akili itakujaje?
Anasema,
Kwamba mchizi imekuwaje tena wewe?
Nimekuwa
Karibu, karibu Adv.
Adv, karibu sana kwenye show.
Yes. Asante.
Unajua hapa tayari ni nyumbani kwako.
Yeah.
Maskani.
Mtaani. Mimi naamini sometimes ikipita muda hatukutani, wewe mwenyewe wago unatamani angalau uje tuongee jambo.
So utumisi?
Si wewe tunakumisi wewe.
Sio nakuhisi.
Unajisikiaje lakini?
Yes, mimi niko vizuri. Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Kwa namna mwaka huu unavyoenda, mipango tutaikamilisha kweli au mwaka uishe tu?
Inshallah. Inshallah.
Uende tu.
Tutaikamilisha.
Tuna kesi hapa. Mmoja kati ya wasikilizaji wetu aliwahi kunitumia message. Anasema anatamani, yuko Marekani obviously, anatamani kupata ufumbuzi, apate angalau uelewa kidogo wa nini kilitokea, kwa sababu baada ya kuna kesi ilitokea nyumbani kwao alipokuwa anafanya kazi za ndani. Baada ya kesi kuwa imetokea, yeye akawa amehama, kwa hakujua nini kiliendelea. Kwa anataka apate utaalamu wa kisheria angalau kidogo. Anasema, habari Roy, naomba unihifadhi jina. Nimekuwa nikifuatilia show yenu kwa muda mrefu sana na nashukuru nimekuwa nikipata uelewa mkubwa sana wa kisheria kuhusiana na hichi mnachokifanya. Nyote kwa pamoja na timu nzima ya Ground Talk mbarikiwe. Sema amina basi.
Amina, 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 amina.
Sawa, anaendelea kusema kwamba mwaka juzi kuna nyumba alikuwa anafanya kazi. Nilikuwa nafanya kazi za ndani kwenye nyumba mojawapo ambapo nilikuwa nimeajiriwa na mzungu. Huyu mzungu alikuwa ana mke aliyekuwa anaishi naye kabla. Bahati mbaya Mungu naye ana mipango yake. Mke wa huyu mzungu akawa amefariki. Baada ya mke wa huyu mzungu kuwa amefariki, alimwacha na mtoto. Kutokana na ugumu wa maisha hawezi kumlea, na unajua ni mwanaume kukaa peke yake, kwamba anaweza kuilea familia peke yake ilikuwa ilimuia vigumu kidogo. Akawa ametafuta mwanamke mwingine. Mwanamke mwingine ambaye yeye na huyu mtoto wake na huyu mwanamke hawakuwa sawa. Kuna vitu vilikuwa haviko sawa kati yao. Kulikuwa kuna migogoro ya hapa na pale na nini. Ilifika stage mwanamke alikuwa hatulii nyumbani, kelele, vurugu vurugu. Then huyu mwanaume anasema alikuwa ana hasira za haraka. Ni moja, alikuwa ana overthink mara nyingi, kwa alikuwa ana zile hasira zake most of the time zinasababisha anaweza akachukua bunduki ukutani akaikoki bahati nzuri inakuwa haina risasi, na yule mzee anajua kabisa kwamba bunduki yake Waga hawekagi risasi kwa sababu ya hasira zake za karibu.
Kapiga.
Then most of the time mkeo akimkasirisha atafika pale, atachukua bunduki, ataikoki, then inakuwa haina risasi. Jamaa mpaka hasira zake zinakuja kutulia, maisha mengine yanaendelea. Ilifika stage huyu mtoto aligombana sana na mama yake, huyu mama yake wa kufikia ambaye ni mke wa baba yake. Waligombana sana, walikuwa na wenyewe hawaelewani sana. Ikafika siku huyu mtoto kulingana na hasira alizonazo akaenda akanunua risasi akaweka kwenye bunduki ya baba yake ili ifike siku baba yake akikasirishwa na mama yake, kama kawaida mzee atachukua bunduki atakoki ili mama aondoke. Kwenye huu muda wa kuishi hapa ulipita muda mrefu hawajagombana, mpaka siku ambayo mtoto na baba wakaingia kwenye uhasama. Almost ndani ya hii miezi miwili ilipita, yes, miezi miwili wakaingia kwenye uhasama, baba na mtoto wakawa kuna hizo wanakasirikiana na nini. Sasa kuna siku mtoto alifanya kosa ambalo lilimkasirisha baba akashindwa kujizuia, akaenda akachukua bunduki yake kama kawaida, akaikoki vile huwa anakoki, akainyosha kwa mtoto wake, risasi ikatoka, mtoto akafa. Binti anasema baada ya hili tukio yeye alihama, alitoka pale kwenye ile nyumba alikuwa ameajiriwa kama mfanyakazi wa ndani, alikuwa just a home keeper, wazee wakiwa hawapo anabaki na nyumba na vitu kama hivyo, akawaga ameondoka. Then ndo akawa anaomba, akawa anataka kupata uelewa wa kisheria zaidi. Huyu mzee ikitokea anafungwa, anafungwa kwa kosa gani? Na ikitokea alisamehewa, anasamehewa kwa nini? Kwa sababu nyumba ina CCTV camera. Haya matukio yote ya kukoki risasi na kupiga bila risasi kutoka yamekuwa yakirekodiwa. Mtoto alivyoingiza risasi kwenye bunduki pia limerekodiwa. Matukio yote yapo. Hii kesi tunaiamua vipi?
Okay, sawa, asante. Mimi nitamjibu kwa mujibu wa sheria za Tanzania.
Okay.
Kwa sababu sijajua hilo kosa limetokea nchi gani na
Ni Marekani.
Marekani, sijajua sheria ya Marekani kwenye jinai yenyewe ina taratibu zipi. Kwa hiyo mimi nitajibu hiyo scenario kwa mujibu wa sheria za Tanzania.
Tanzania.
Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, kwanza hiyo ni jinai.
Okay.
Unajua kuna kitu kinaitwa murder na manslaughter. Murder ni kosa la mauaji, lakini ndani yake kunakuwa kuna dhamira
Ilikuwaje kwaje?
kwamba umedhamiria. Murder inakuwa tayari umedhamiria, na katika kudhamiria kuna kitu wanakiita maandalizi, yaani lile kosa umelitengenezea preparation, mpaka linakuja kuwa kosa.
Umeliandaa ya
Manslaughter kwa maana ya kuua bila kukusudia, lenyewe linatokana na kitu kinachoitwa provocation, yani on the spot, wala haikuhitaji we kuinuka kwenda kuchukua kitu kukoki. On the spot, yani hapo hapo ulipo unakuwa provoked, unachukua hatua na mtu anafariki muda huo huo. Kwa hiyo ukiliangalia ili kosa la mzee kwenda kuchukua bunduki na kukoki na kunyooshea, kwa sheria za Tanzania hiyo ni murder case.
Huyo ameua huyo.
Haikwepeki hiyo.
Huyo kaua, tena kaua kwa kukusudia, kwa sababu at the moment unaenda kuchukua bunduki, manake intention yako ni killing. Kuto kuwepo kwa risasi ndani ya bunduki is another business. Sawa. Na kama mtu kweli ni mtumiaji wa kile kitu, bunduki yenye risasi na isiyokuwa na risasi
Inajulikana, yeah.
The way unakoki tu unasikia hii nayo, hii haina.
Yani inajulikana. Ni kama vile mtu anayemiliki bastola, bastola isiyokuwa na risasi, kama anataka kuikoki kwa maana ya maandalizi, kuna sehemu ana punch ile risasi inatokea, magazine inatokea huku chini ambayo ndio ina hold zile zile risasi zenyewe zile.
Risasi zile.
Kwa hiyo swala la scenario ya kusema kwamba mtoto alikuwa anakuja anaweka kwenye defense, kama atapata wanasheria wazuri wanaweza wakatumia hiyo scenario kuiconvince mahakama kumgeuzia kosa kutoka katika kuua kwa kukusudia kwa maana ya murder na kuipeleka kwenye manslaughter kwa maana ya kuua kwa kuto
Kwa kukusudia, ya.
Kukusudia.
Ehe, kwa hiyo na ndio maana mara nyingi unakuta watu wanawalaumu wanasheria, oh, we mtu kaua unamtetea. No, mwanasheria kwanza watu wanatakiwa waelewe kwamba mwanasheria ana haki ya kumwakilisha mtu yoyote mahakamani.
Yeyote.
Okay.
Swala la kuwa kaua hajaua sio swala lako, ni swala la mahakama. Na ndio maana kisheria kuna kitu kinaitwa presumption of innocence, kwamba mtu anapokamatwa muda huo anahesabika kama mtuhumiwa,
Sio kwamba akishapewa hukumu.
sio kwamba kaishapewa hukumu. No, yani anatuhumiwa.
Mtuhumiwa. Okay.
Na ndio maana unaambiwa watuhumiwa fulani wamefikishwa mahakama fulani. Kwa hiyo anapokuwa katika nafasi ya utuhumiwa ana haki zote za kuwakilishwa mahakamani kupata uwakilishi wa kisheria.
na kusikilizwa, Okay.
Then baadaye, baada ya mahakama kuevaluate ushahidi, itatoa maamuzi.
Maana sasa ile ndio hukumu. Sasa kwenye hukumu tunakuja sasa kujua kwamba je, amefanya hajafanya, Okay.
Ehe, amefanya hajafanya, ni kweli anahusika au hahusiki.
Okay.
Kwa hiyo watu wawapunguzie lawama wanasheria, kwa sababu nimeona kwenye circumstance nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii watu wanamuataki wakili.
Anajitahidi sana kuwatetea
Of course, yes.
Anatetea kitengo.
Hapana, sio kama natetea kitengo. Maana ya wakili, wakili maana yake ni uwakilishi, ila huyu anakuwa ni mwakilishi wa masuala ya kisheria.
Uwakilishi. Oh.
Mtu yoyote ambaye yupo katika mikono ya sheria, kwa maana yuko gerezani, ana haki ya kuwakilishwa as long as tu hajapata kifungo, kwa sababu mtu mwingine akipata kifungo anakuwa na mpango wa kukata rufaa.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo kama mtu ni mtuhumiwa, ana haki ya kupata uwakilishi no matter amefanya nini.
Okay.
Kwa hiyo jamii isiwalaumu wanasheria. Sawa, kwa sababu tunapomtetea mtu tunamtetea kwa sababu mbili au tatu. Moja, inawezekana ukamtetea kwamba kile kitu kwa mujibu wa fakti hakufanya, ili aondolewe kwenye adhabu. Kuna mtu mwingine kafanya, unamtetea apunguziwe adhabu. Ndio maana kwenye sheria kuna kitu kinaitwa Minimum Sentence Act. Kuna sheria ambayo haya makosa yana muda wake, alafu katika kumuombea anaweza akapunguziwa mwisho muda fulani. Kwa hiyo kwenye miaka 30 unaweza ukaiomba mahakama imhurumie, at least basi impe 20, na mahakama kwenye 20 haiwezi ikashuka chini ya hapo, inakuwa imefungwa mikono. Kwa hiyo unaweza ukaona mimi namtetea mtu labda anasadikika kaua, ila nataka kuiomba mahakama impunguzie adhabu au ilitoe lile kosa kutoka katika kuua kwa kukusudia ipeleke katika kuua kwa kutokukusudia,
Ipunguze adhabu.
Kutokukusudia.
kwa sababu adhabu zake zinatofautiana.
Ila kaua. Na okay, kuua kutokusudia na kuua kwa kukusudia.
Zinatofautiana.
Ila kaua.
Swala la kuua liko pale pale, ila kuna lile ambalo halina intention na preparation. Sawa, ina mna mada ndefu kidogo, lakini kwa kifupi ni kwamba mimi hapa nikigombana na wewe alafu ukaniambia bana Hasani, utaona,
Nitakuonyesha mwanangu.
nitakuonesha, Then wewe ukaondoka ukajipanga, ukajua bwana huyu Hasani maeneo yake ya kujidai ni maeneo fulani,
Tutaruka tu.
Ukiwa umejipanga yani.
Ushajiarrange na umearrange watu wanamvamia, wanafanya whatever killing watakayofanya, weza kuchinja, kupiga risasi na nini, lakini tayari umefanya preparation na intention yako ni kwenda kuua.
Okay.
Na ndio maana kwenye sheria za makosa ya jinai kwa haraka haraka kuna vitu viwili, kuna actus reus na mens rea, kuna kitendo na mind. Sawa. Kwa hiyo kitendo kina manifest mindset, yaani ukitenda leo kwamba Roy leo umetwanga mtu risasi, umemanifest kile ambacho umekiintend kichwani kwako.
Kichwani, yeah.
Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna akili na kitendo. Hivyo vitu vyote kwenye makosa ya jinai wanaviangalia. Sawa eh? Yes. Kwa hiyo kuna mtu mwingine, kuna kitu kinaitwa mistake of fact kwenye sheria ya makosa ya jinai. Wewe, hii kesi inajulikana kwa wenzetu ambao wamepita kusoma sheria wanaelewa. Kuna kesi moja kwa kifupi, kwa kumalizia, ya jamaa mmoja alikuwa anaitwa Sultan Maginga. Huyu bwana alikuwa na shamba, nadhani ni la mpunga, kama sio mpunga ni mihogo, na amekuwa akipambana sana na nguruwe kwa muda mrefu. Siku hiyo akasikia kile kichaka kina Tikisika, akijua ni nguruwe.
Kasema
Kumbe ni watu wawili, mtu na mwenza wake, wameamua kutumia kile kichaka kukamilisha hisia zao.
Jambo lao.
Akawasha risasi, na bahati nzuri aliuliza nani yuko hapo? Sasa wale sijajua kwa uoga au kwa dharau, wakakaa kimya. Akatwanga risasi, kutwanga risasi akaua mmoja wapo kati ya wale wawili waliokuwa pale kwenye kile kichaka, akaua mtu mmoja, mwingine akakimbia.
Mmoja.
Sawa. Alipofika mahakamani akapata defense ya mistake of fact, kwamba yeye alikuwa akiamini kilichokuwepo pale sio binadamu, ni nguruwe, kwa sababu lile ni shamba,
Ni nguruwe alikuwa anamaliza mazao yake.
Mazao yake. Lakini aliuliza,
Nani huyo?
Jamani, kuna mtu hapo? Nani yuko hapo?
Na kwa vile alichokuwa anafanya ni cha sirini, ikabidi wanyama.
Yes. Yeah. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana nikasema unaweza ukamwona mtu kaua, akapata wakili, ukaanza kuruka na wakili.
Da, huyu wakili.
Oh, Nini wewe wakili wa aina gani na nini? Lakini kwenye sheria ya makosa ya jinai kuna vitu vingi sana, vingi sana, ila kwa sababu sisi tumekwenda darasani, tumesoma, tunaelewa. Mimi hata leo mtu akinilaumu kwa kumtetea mtu kwenye makosa ya jinai siwezi kumlaumu, ila nikipata chance nitampa elimu.
Sawa.
Yes.
Kuna pepo, kuna mbingu.
Yeah.
Sawa. Unaona mawakili wanatoboa hapo?
Sasa hilo labda nikupe elimu moja ambayo unajua kwenye kila professionalism kuna changamoto.
Ndio. Ndio.
Sawa. Wewe leo unamzungumziaje mtu anayetoa mimba watu?
Muuaji.
Ah, huyo huyo.
Unamzungumziaje?
Muuaji.
Haya, unamzungumziaje injinia ambaye anapewa project na serikali? Sawa, anajenga chini ya kiwango, jengo linaanguka linaua watu.
Muuaji bado. Muuaji afu mwizi, maana kaiba pesa.
Haya, mwalimu ambaye anapangiwa kituo na haendi.
Anataka kutulia watoto na ujinga.
Ni mdanganyifu.
Si umenielewa? Kwa kila professionalism Ina changamoto yake.
ya changamoto yake.
Kuna kasumba ambayo yuko mtaani, watu wanasema oh, mawakili ni watu ambao kuiona pepo itakuwa ngumu. Hapana. Yale ni mahusiano baina ya mtu na Mungu wake.
Ni kweli.
Sure.
Umenielewa? Yaani anayenifahamu mimi zaidi ni Mungu
hata vile unavyojijua wewe mwenyewe.
Ehe, wanavyonifahamu. Kuna mtu mwingine sio wakili, sio daktari, sio injinia, lakini akawa ni mdhambi kuliko huyo wakili mwenyewe.
kuliko Okay.
Isipokuwa tu kuna ile mtazamo wa watu, kwa sababu watu wanaamini sisi mawakili ni waongo au tunatetea.
Yeah, ni kweli.
Si umenielewa?
Yaani ndivyo mnavyoonekana.
Yaani watu wanaamini hivyo. Yaani ni kama vile mtu anavyomtafsiri. Unasikia, ushaelewa definition ya mtu dalali? Yaani ukishasema neno dalali, yaani ukishasema neno huyu mtu ni dalali, tayari interpretation ya mtu juu ya huyo mtu ajua, basi hapa tunadili na mtu ambaye
Mungu Mungu,
tushapigwa hapa.
Umeelewa vizuri? Ukisema mtu wakili, mtu ana pay attention kwa nadili na mtu ambaye kwanza natakiwa niongee naye kwa umakini.
Huyu muda wote ananifunga.
Ehe, imagine.
Wote kinawaka.
Lakini wakili hana uwezo wa kumfunga mtu. Umenielewa? Wakili ile ni status yake. Wakili hana mamlaka ya kumfunga mtu. Wakili ni mwakilishi wa masuala ya kisheria. Basi. Na hata mahakamani unakuta mtu kashindwa kesi anamlaumu wakili. No. Wakili ni mwakilishi wako mahakamani.
Okay.
Kupitia kesi uliompa, dokumenti ulizompa, ushahidi mlioweka, jinsi alivyokuandaa, ikile ndio kina generate maamuzi.
Okay.
Anayeamua ni hakimu, sio wakili.
Na ndio pale unaambiwa ili wakili akusaidie unatakiwa uconfess.
Kwanza lazima mueleze wakili wako
kuwa muwazi,
usimfiche. Bwana,
yani unajua wakili na daktari, wakili na daktari wanachopishana ni mazingira ya kazi, lakini wote wanadili na watu, wote wanadili na matatizo ya watu.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kujikuta wewe na moja kati ya changamoto tunaoipata kwenye kazi zetu, unakutana na mteja anapika fact. Unajua maana ya kupika fact? Anayechukua story inayofanana na ukweli anakupa wewe.
Na wewe ukichukua
Na wewe ukiichukua ile story kwa mujibu ukarelate na sheria, unaona
Huyu anashinda asubuhi
Mbona chuma hichi?
Vithibitisho, tuletee vithibitisho. Sawa. Kwa hiyo itafsirike tu kwamba kila mtu ana haki ya kupata uwakilishi mahakamani akiamua mwenyewe. Na ndio maana ukienda kesi za hizi za jinai hizi kubwa hizi za mada ni kwamba kuna mahakama kuu kule wanachaguliwa mawakili wawakilishe watu mahakamani na unapewa taarifa kabisa, inaitwa doc brief. Unapewa taarifa, wakili fulani, kuna mtuhumiwa fulani yuko gereza fulani, kesi inakuja siku fulani, wewe ndio utakayemwakilisha. Wale wana hizi kesi za mada.
Na kuna hata hizi kuna taasisi za kusaidia watu kwenye masuala ya uwakilishi.
Sasa hizo zinakuwaga hizo zinaitwa hizi taasisi za msaada wa kisheria. Ehe, kwa mfano tuna Legal and Human Rights Center,
LHC, kitu kama hiyo.
LHCR Iko hapa nani hapa Makumbusho,
Kuna ile sijui
Yeah, iko hapo Makumbusho.
kuna WILAC,
WILAC, yes, WILAC.
WILAC.
Ehe, kuna Taula. Hizo zote ni taasisi ambazo ziko kwa ajili ya kuwasaidia watu, kuwapa msaada wa kisheria wale watu ambao hawawezi kuengage kwa ajili wakili.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna scenario fulani hivi nilikutana nayo nilivyoenda nadhani Dodoma, kitu kama Dodoma au Mwanza, sikumbuki vizuri. Washikaji wanacheza pool table, ghafla wakatupiana maneno pale. Baada ya kutupiana maneno, kwa sababu walidhulumiana fedha katika kucheza kwao kamari. Bahati mbaya yule mmoja akawa kashindwa ule ugomvi. Sasa alivyoshindwa ule ugomvi, mmoja akaongea kauli fulani kwamba utaona, nitakuonyesha, unajua zile poa tu fresh tu nifanye lolote. Wakatupiana maneno pale, mambo yakaisha. Huyu mmoja ambaye alikuwa anamwambia mwenzie utaona, tutaona kama utananilii kesho kama utatoka salama, aliondoka na bodaboda. Aliondoka kabisa na bodaboda. Baada ya kuondoka bodaboda, yule ambaye alishindwa ugomvi, ndio alikuwa anatupiwa maneno, alibaki kwenye pool table. Pool table wakamaliza pale. Baada ya kumaliza wakaondoka kwenda nyumbani saa 6 usiku. Kuondoka kwenda nyumbani saa 6 usiku, kwa bahati mbaya usiku ule ule yule jamaa akavamiwa na inavyosemekana ni vibaka. Akavamiwa, akapigwa, akapolwa simu. Kupolwa simu, jamaa yupo mahututi, hawezi kuongea. Wakasubiria mpaka apate nafuu. Kupata nafuu, bwana, unakumbuka nani alikuvamia? Siwakumbuka, waliniziba sura. Jamaa kufanya uchunguzi, walitupiana maneno, wakaenda wakamkamata mshikaji. Mkamata mshikaji wakamtupa ndani. Hiyo imekaaje?
Okay. Kwenye sheria ya makosa ya jinai kunapokuwa kunatokea jambo lolote lile, aidha wizi, uvamizi na masuala yote yanayohusiana na jinai, kwanza huwa wanadili na wale suspect. Sawa, wale suspect kwa maana sijui ni si kwa Kiswahili nilitumiaje, lakini watu wanaohisiwa kuhusika na tukio. Kwanza askari huwa wanadili na hao suspect. Kwa mfano ukitokea wizi kwenye mazingira kama haya, kunakuwa kuna yale mazingira baada ya kuwa mtu kuelezea anapochukuliwa statement na polisi. Kwa hiyo polisi wanaangalia wale watu wenye wanao wakati mwingine wanaweza kuwa wanahusika moja kwa moja au si moja kwa moja kwenye kutokea kwa hilo tukio. Kwa hiyo kwa tukio kama hilo, kwa vyovyote vile ilikuwa ni lazima suspect number 1 waanze na huyu
waliotupiana maneno
ambaye yeye alitoa kabisa ahadi kwamba nitakuonesha. Sasa atamuonesha nini ni swala ambalo likishaenda kwenye uchunguzi askari watafahamu. Sawa? Na si lazima huyu mtu wakati mwingine mpaka afikie hatua ya kupelekwa kwenye kesi na vitu kama hivyo. Askari wanapouliweka jalada kwenye stage ya uchunguzi, wao watafahamu baada ya kufuatilia sasa kwa undani kujua je, anahusika au hahusiki. Lakini katika stage ya mwanzo lazima achukuliwe kama suspect. Katika ile stage ya mwanzo lazima achukuliwe kama suspect, na baada ya hapo watachukuliwa watu wengine. Nakumbuka hata niliwahi kutoa mfano wa Yule jamaa ambaye alimwazima mwenzake Ehe, baadaye akaja yule dada akafarikia ndani ya chumba chake.
Alimwazima geto.
Jamaa alikamatwa kama suspect number one. Lakini baadaye baada ya uchunguzi walikuja kujiridhisha kwamba huyu mtu hahusiki na lile tukio na akaachiwa. Ingawa ilichukua muda, lakini baadaye alikuja akaachiwa. Kwa hiyo kukamatwa kwa huyu mtu atakamatwa kama suspect, kwa maana wataangalia dakika za mwisho huyo mtu nani aliyekuwa naye katika changamoto, wakiamini kwamba pengine anaweza akawa anahusika au hahusiki.
Okay.
Na ndio maana wanatoa nafasi ya jalada kuwa katika stage ya uchunguzi ili kujua, je, hichi kitu kina ukweli au hakina ukweli.
Okay.
Kama kina ukweli, basi atakuwa ni suspect number one na then atakuwa sasa anashtakiwa dhidi ya serikali.
Okay. Sawa sawa.
Na unajua kesi za jinai, wewe ukifanyiwa kosa kama victim, wewe unakuwa ni mlalamikaji. Anayeshtaki pale ni serikali.
Serikali ambaye ni anaitwa jamhuri sasa.
Jamhuri. Kwa hiyo unasikia jamhuri dhidi ya fulani fulani.
Bwana jamhuri pale ndo anaingia.
Kwa hiyo wewe mwenye uliopata tatizo, wewe unakuwa ni mlalamikaji.
Nakuwa kama mlalamikaji tu.
Wewe ni mlalamikaji, lakini jamhuri ndio inamshtaki.
Jamhuri pale ndo ana overtake kila kitu.
Ana overtake,
Bwana wewe tulia. Mimi nitakuhakikisha sawa.
Yeah.
Let's drink water then we'll be right back. Ngoja tupate break kidogo. Tunarudi.
Dakika moja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.